Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika mkutano huu muhimu ambao ni makhsus kwa ajili ya kupeana taarifa kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linatarajiwa kufanyika kwa siku 7 kuanzia Februari 14 hadi 20 mwaka huu katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wapiga kura wapya wote na ambao wana sifa wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili wapate fursa ya kupiga kura katika chaguzi zijazo. Kwa namna ya kipekee nitoe rai kwenu wadau wa uchaguzi kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati na kwa utaratibu mliojiwekea ili katika awamu hii ya uboreshaji kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura akajiandikishe na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake akaziboreshe.
Tuna fursa ya kuandikisha wapiga kura wapya waliotimiza miaka 18 au watakaotimiza miaka 18. Tunayo fursa ya kurekebisha taarifa zetu kama zimekosewa kwenye kadi. Tunayo fursa ya kuhamisha taarifa zetu kama umehamia, labda ulikuwa Dodoma umehamia Dar es Salaam, au umetoka jimbo moja umeenda jimbo lingine. Tunayo fursa ya kuwaondoa watu ambao hawastahili kuwa kwenye daftari, waliofariki na kadhalika. Ni matumaini ya tume kwamba mtatekeleza wajibu wenu ili kufanikisha zoezi hili muhimu. Sasa ni imani yetu kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, na watu watajitokeza kwa wingi. Sisi tume tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaifanya hii kazi vizuri ili tuweze kufanikisha kuwa na daftari la awali na baadaye tuwe na daftari la kudumu la wapiga kura tayari kwa uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Mimi naomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti, wadau hawa waendelee kushirikiana na idara ya uhamiaji pamoja na vyombo vingine katika kuwabaini na kuwafichua wale watu ambao tunadhani wako nchini na sio raia, na kila mmoja ajitoe kwa namna yake, na naamini inawezekana katika kutusaidia kuhakikisha kwamba wale wote watakaoingia katika uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni wale tu wanaostahili, na hasa sifa hiyo ya kuwa raia wa Tanzania, sio vinginevyo na vinginevyo. Na kwa wale ambao bahati mbaya waliingia kwa namna moja au nyingine, tuendelee kutoa taarifa ili pia tuweze kuwatoa mwishoni, tubakie na watu clean na watu wenye sifa kwa ajili ya kuwa raia halali wa Kitanzania, kwa sababu kila taifa kuna kitu tunasema haki za raia, lakini haki za raia zinakwenda na wajibu pia, tusisahau. Hakuna haki isiyo na wajibu. Kwa hiyo una haki kwa mfano ya kupiga kura na una haki ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, lakini una wajibu pia wa kulinda nchi yako na kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria na kanuni zilizopo.